Utachumbia kwa mwongozo wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hata kama binti unachumbiwa, kitakachokuongoza ni neno la Mungu. Utaangalia kwamba kwa neno la Mungu. Na ndio maana vijana, mabinti wengi waliofundishwa neno la Mungu, anapochumbiwa hakubali kubali. Yeye anasema hivi, twende tuombe Mungu. Ni jibu la kwanza. Sio anakwambia mimi nataka ukuoa, unasema ndio. Sasa hiyo ndio unayoisema, umeisema mara moja, ila itakukosti kama miaka zaidi ya 30. Kama utachagua vibaya, na mnajua hakuna kosa baya, bora ukosee kuchagua nyumba, kuchagua nguo, ila usikosee kuchagua mke au kuchagua mume. Bwana asifiwe. Ukikosea kuoa au kuolewa, umekosea maendeleo, umekosea maisha, umekosea hata ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo neno la Mungu likuongoze kwenye uchaguzi huo. Amen. Mtu akikosea kuoa au kuolewa, amekosea mfumo mzima wa maisha ya kiroho na ya kimwili. Kama ukisema naenda mbinguni, unalala unagombana na mke wako, je, unaenda mbinguni kweli? Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa alikosea kuoa. Akaoa mke, lakini mke ni gaidi. Unajua ugaidi? Sasa akawa ameitwa kumtumikia Mungu, lakini mke alibaki mgaidi yule yule. Halafu alipokuwa ameitwa kumtumikia Mungu, akawa anaongoza kanisa. Lakini siku moja wakaingia ibadani, kumbe wageni wakaja ghafla kumtembelea. Akamwambia, mke wangu, nina wageni sasa, naomba kwa hiyo wamekuja ghafla, nihemee tuwapikie. Mke hakusema ndio wala hapana. Halafu kaenda kanunua maharage dukani. Kuna maduka anauza nafaka, akaleta maharage, akaleta mchele, halafu akaleta na mafuta, akaleta na sukari, upike kawali na tumboga, halafu utengeze na kachai. Basi wageni wetu watakuwa wanakula, wanakunywa na kachai, halafu waende nyumbani. Mke akasema sawa. Yeye akaingia ibadani akahubiri, na wageni walikuwa wakahubiri akahubiri. Wamemaliza ibada, yule mama hakupika kabisa, isipokuwa alipotoka anatangulia nyumbani kama anaenda kupakua, akafanya kama anapakua chakula. Yale maharage zile punje punje aliziweka kwenye mabakuli hivyo hivyo, akafunika. Halafu ule mchele akauchukua vile vile ulivyo, akaweka kwenye chombo akafunika, na chombo kinachofunika chakula. Halafu ile chai akaweka maji mabichi kwenye chupa, sio kwamba amechemshwa, mabichi, akaweka na sukari hapo. Halafu akamwambia karibu mezani. Wakakaa mezani. Walipokaa mezani, baba akaanza kuombea chakula, wakanawa, akaanza kuombea chakula. Yule mama akajiendea chumbani, akaomba. Alipomaliza kufungua, mchele ni ule ule. Kufungua zile bakuli ni maharage yale yale, ni yale yale. Sasa akashangaa, maskini ndugu zangu, kufungua chupa ni maji mabichi. Sasa baba akajiuliza, maskini jamani, mnisamehe kweli. Akamwambia wale ndugu, akaona akimkuta chumbani labda ugomvi utatokea. Akamwambia, ndugu yangu, hebu tumshukuru Mungu, njoo utusindikize. Wakaanza kumshukuru Mungu, halafu akawasindikiza, wakaenda naye Shetani, jitie moyo mtumishi wa Bwana, hapo hilo ni jaribu, hilo ni jaribu kabisa. Kwa kweli mniwie radhi ndugu, hilo ni jaribu. Wakaenda wenyewe wakamnunulia chai, wakanunua soda, wakanywa, halafu wakagana, wakaenda nyumbani. Kama usiulize hicho kitu unaporudi nyumbani, niwaambie, je, hapo kweli wewe unafikiria kama una akili timamu unayewaza hicho kitu kweli kitakosa kukukwaza? Na je, utaenda mbinguni? Ukikosea kuoa au ukikosea kuolewa, ujue na mbingu umeikosea. Ni si rahisi kwenda mbinguni. Kwa hiyo kijana ambaye amelishika neno, mara nyingi mabinti ile neno linamuongoza katika njia. Neno la Mungu limesema, Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe. Umupa ufahamu na hekima kijana aliyeokoka.